Models wa kiume out there hawako wengi kama models wa kike. Ni kwa nini?
Nadhani ni changamoto ya wa kiume.
Kwa upande upi?
Kuna changamoto
Changamoto zipi? Hebu tuelezee.
nyingi ila moja kubwa nadhani wote wanaijua, kwa hiyo sija kuiongelea sana.
Kama zipi? Ah, okay, sawa.
Yeah.
So far wewe nani ilikuwaje kwa uka notice kwamba wewe ni model?
Ni kitu ambacho napenda toka muda kwanza. Yeah, kabla sijawa nilikuwa napenda yani. Baada ya muda kwenda nikamaliza shule, niko home. Kwa hiyo ule muda nikautumia kufanya mazoezi na nini, kujenga body, unajua. Baada ya hapo nikaanza kupiga piga picha na nini, kujibrand mimi mwenyewe kwanza.
Yeah.
Ili hata kama nitapokuja kumcheck designer au nini, anakuwa anaona kidogo jamaa na passion na kitu. Kwa hiyo piga piga picha, nikawa na post post Instagram na nini, nikawa najaribu kuwa DM watu. Kweli mambo yakawa yamejipa hivi. Yeah.
Wow, through Instagram.
Yeah.
Okay.
Nilikuwepo Mwanza, kwa hiyo nilikuwa na safari ya Dar, kwa hiyo akawa amenijibu kwenye muda ambao nilikuwa natakiwa nije. Kwa hiyo nimefika huko ikawa fresh, ingawaje nimeasoaso kininja, lakini yeah, hamna kitu kinakuja easy.
Wow. Kuhustle lazima, si unajua tena. Vodacom wanakuambia ni very simple sana. All you have to do ni kuwa na line yako tu ili uweze kuenjoy internet yenye kasi kuliko mitandao mingine yoyote Tanzania nzima. Yeye ishapewa blue tick. So I don't know unatumia mtandao gani and why are you wasting your time, honey? Because Vodacom, believe me, zile masuala ya kuingia Instagram, si kuingia on YouTube, kuangalia movies online, kudownload. Sisi hilo swala la kwamba eti movie na load masaa yote hatuelewi hilo swala kabisa. Kama mimi na mie Vodacom this time ili uweze kuenjoy the fastest internet ever. Believe me. Tatu Mzuka wanakwambia it's very simple. Mimi nawaambia guys, tuache masuala ya kulalamika kwamba maisha yamekuwa magumu. Tatu Mzuka wanafanya mambo yanakuwa ni marahisi sana. Namba zako tatu za bahati tu. Fanya kubet this time. Malizia neno EATV baada ya kubet namba zako tatu. Yaani kimaanisha kwamba 1 2 3 EATV kwenye muamala wako, then tuma kwenye namba kampuni Tatu Mzuka ambayo ni 555 111, yani tano ziko tatu, moja ziko tatu. Baada ya hapo utakuwa tayari umesha bet. Kuna Mzuka Daily, unaweza kujishindia mpaka milioni 10, milioni 90. Kwa ni kitu gani kwa Tatu Mzuka? All you have to do is kubet. Ukiona zile namba tatu zimezingua, bet zingine tena tatu na vitu kama hivyo. So modeling ni kazi ambayo bado haijathaminika sana kwa hapa Tanzania. Sasa inakuwaje bado umeendelea kujistick kwenye hiyo industry?
Nadhani ni passion tu. Mtu kama unapenda kitu. Yeah.
Okay. Unatamani kufanya kazi na msanii gani mkubwa?
Natamani kufanya kazi na wasanii wote wakubwa. Yeah, kwa sababu mimi bado nipo young, afu bado sijapata nafasi kukutana na watu wengi. Kwa kila mtu nakutana mtamani kufanya
No, and let's say mimi sasa EastAfricaTV nakupa opportunity ya kuconnect na msanii mmoja ukafanya naye kazi. Itakuwa ni kazi gani?
kazi gani au msanii gani?
Na msanii gani? Yeah.
Kwa kipindi cha hapa kama East Africa wananipa nafasi ya ku point mtu kufanya naye kazi, let's say Joh Makini.
Jamani, mbona kazi ndogo sana hiyo. King Show, namba za Joyce unazo hapo? Kuja tumpigie Joe, yani hiyo ni simu moja tu, alafu the next thing tunatengeneza project kubwa na vitu kama hivyo. So nifungulie safe, nitakwambia faida za kusikiliza music. Kwa sababu mimi nasikiliza music every time, I'm like, nah, come on, let me tell the people what's like to listen to music. Umesemaje? Mchongocho. Ah, poa, tumesharudi kwenye mchongocho according to King Shua. Cha kwanza, of course, music ina create mood. Jacob, I feel you, my brother. Nah. So inatengeneza mood kwa sababu mfano kama let's say you're down au nini, kuna muziki fulani ukisikiliza inafanya mood yako inakuwa ni much better na vitu kama hivyo, inakupa vibe fulani hivi cha kwanza. Alafu kingine ni kwamba inakupunguzia stress. If you listen to music, ile stress yako every single other day, au umekaa kuanzia asubuhi mpaka mchana, jioni, ile nini umeboeka, ukisikiliza muziki fulani ambao unaupenda inatoa ile stress ile ambayo ulikuwa nayo the whole day, and kama vile unaiachilia kupitia muziki. Muziki ina nguvu kubwa sana ya kukumotivate wewe. Kwa mfano hata ukiwa hata gym, unajua ukivaga earphones zile, kuna muziki fulani, kuna beat fulani ukilisikiliza, yani yes, ina motivate ku run, una motivate kwa kubeba machuma ama nini. Mimi mwenyewe kuna vitu vingine, mimi nikiwa ofisini nikiwa nafanya kazi, Aina fulani za muziki napenda kusikiliza if I want to type haraka haraka kwenye kompyuta. Kama nataka tu ni chill nifikirie, kuna muziki fulani huwa na play pia. So kama nataka niwe motivated kufanya kazi kwa haraka, kuna muziki fulani tu lazima ni play afu namaliza kazi zangu. So motivation pia ya kufanya kitu kingine, na kingine pia ni inakufanya ujifunze music. Ukisikiliza points za kwenye muziki, ukisikiliza mashairi kwenye muziki, inakufanya like okay, nimejifunza kitu fulani. Ukimsikiliza Kendrick Lamar, ukimsikiliza Joh Makini, ukisikiliza watu fulani ambao wana mashairi fulani, you get to learn something. Ni pia ni njia ya kufikisha ujumbe. Alafu cha mwisho pia muziki ni kitu kikubwa sana ambacho kinatuunganisha mataifa yote kwa kitu kimoja. Mimi kuna nyimbo naweza nikaziimba za Kihindi, though sielewi maana Kihindi, yani sielewi Kihindi. Umesikia? Kuna nyimbo Despacito, kila mtu anaimba Despacito, you get it? Yani tukikutana na watu ambao wanaongea Spanish, ukikutana na Afrika ambao wanasema Despacito, inatu connect together, unajua. I remember I had a friend, kwa sababu nilikuwa naye nikaimba nyimbo moja tu ya Kihindi, akasema oh my God, unaimba Kihindi, oh we could be friends. Imagine. So music inatu connect sisi kimataifa na inatufanya of course tunajifunza lugha zingine mpya ambazo hatukujua kama tungejifunza kirahisi rahisi kihivyo. So sikiliza muziki kwa faida zako nyingi sana, because muziki ni kila kitu katika maisha, na usisikilize aina moja tu ya muziki, jaribu kutafuta ladha tofauti tofauti ili uwe una balance kwenye mood zako na vitu kama hivyo. So this is how we do it. This is how I listen to music, and that's how I'm balling every single other day. Hey, punga safe, alafu tuende kwenye short break, si ndivyo? Yeah.
Five Select.
Hyper, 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 hyper Wednesday. Welcome back in the building, guys. Ni Hyper Wednesday at 5 Select. Now wananiita Queen of 5 Select. Vanilla Dama, Vanilla mwenye drama zake, V Dama, V Swag. Shout out kwa kila aliyetuma comment zake kupitia our Facebook page ambayo ni facebook.com/eatv.tv. Man, I love you sana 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 sana. And of course, Vodacom anakuambia man, kama hujatumia internet yake utakuwa unafeli sana kwa sababu ina kasi 4G hapa. Ukibonyeza vitu tu vina downloadika very fast. So fanya kutumia Vodacom this time ili uweze kudownload na kuenjoy your internet, kwa sababu everything man siku hizi ni kwenye internet, online na vitu kama hivyo. People are surfing, people are reading, people are downloading, people are wanaangalia movies online, people wanaangalia YouTube na vitu kama hivyo. Sasa kama hutumii Vodacom utakuwa unafeli sana. Alafu pia bando zao ni za bei rahisi sana. Aha. So tuangalie ngoma moja ambayo umeifanya. Lakini kabla hatujaenda kwenye kuiangalia ngoma, nataka nijue kwamba watoto wa kike wakiwa studio, nikimaanisha kwamba wasanii wa kike wakiwa studio, kuna usumbufu gani unakuwa unaendeleaga katika studio? Maana nimeshafika kwenye studios tofauti tofauti na kuna kausumbufu fulani hivi kati ya maproducer na wasanii wa kike. Kwa upande wako inakuwagaje?
Kwa upande wangu mimi nahisi ni hulka tu ya mtu. Kwa upande wangu mimi nakuwa naangalia tunafanya kazi, tumalize kazi yetu iwe fresh basi.
Haiwezekani. Nyinyi ndio mnaweka appointment za usiku sana, alafu ngoma yani ilitakiwa itoke mapema lakini wanawaweka unajua ile, afu kuna usumbufu fulani unakuwa unatokea. Ni kwa nini inakuwa inatokea hata kama sio kwako? Kwa nini nadhani maproducer wengine wanafanya hivyo? Au ndio wanatumia kama opportunity?
Yaani ndio maana nasema ni hulka mtu, kutoa hata producer. Kuna watu tu wa kawaida wapo na hali hizo.
Du.
Yeah, ni hulka tu ya mtu.
Gina King Shua hao. Haya, fanya ku press play, fanya press play ngoja moja ya kazi ambayo ameiandaa yeye mwenyewe.
Spice Music. Mass on the track.
Usikalili nazi ndo tamu ya wali, nani alisema? Kutwa tupu mwagarazi si wa kumumunya bali wa kutema. Binadamu damu bila damu ni sanamu, wapenda vitamu ona wanakuita mwana haramu. Ndimu mkata shombo sio moja mbili wala tatu haikai, dodoki kwenye vyombo mchakato wa kuputa yani mlaghai.
Yaani watu wenye vimili vidogo wanakuwa wakorofi. Yaani anaweza kadhani akapigana na wewe Ruby kweli.
It's a nice song, Puta Mputa. How does it feel kufanya kazi na Ruby? Unajua ni msanii ambao ana sauti, unajua eh? I'm sure anaweza kaingia tu booth akarekodi moja ikawa inatosha tayari. So tueleze side nyingine ya Ruby akiwa studio inakuwagaje?
Ruby akiwa studio ni mtu fulani tofauti sana unavyomwona kwenye mtandao au vipi.
Niambie.
Yeah, anakuwa ni mtu wa kazi zaidi.
Nice.
Hata hii kazi tulivyofanya naye, sababu tulikuwa tumeanza mimi na Dash studio, sababu Dash ni msanii ambaye tupo naye label pale studio. Tumefanya verse na chorus, tukakaa na management tukadiscuss tumtafute Ruby afanye vocal zake. Baada ya kukutana naye tu kama itakuwa usumbufu sana, lakini hakutusumbua, tunashukuru. Au sio bana? Na hata wakati tunafanya session, yani ilikuwa ni kitu kidogo sana alifanya kutumia muda mrefu sana.
I can imagine. I can imagine. Vile anaweza kaingia dakika 2 tu akatoka.
Tulimpa tu idea the whole song, then akakaa akaandika, akatia verse zake ndani ya kama lisali moja tukamaliza session.
Yes, EastAfricaTV pamoja na East Africa Radio tunakuletea kampeni ya Namthamini. Tunataka wewe umthamini mtoto wa kike wa shule wa sekondari ambaye anashindwa kujiprotect akiwa katika siku zake, pamoja na nikizungumzia zile taulo ambazo anakuwa anazitumia. Na mthamini na mlenga mwanafunzi ambaye ana uwezo wa chini. Na EastAfricaTV na East Africa Radio tunakushauri na tunakuhamasisha wewe ambao uko nyumbani at least uguswe kumchangia mtoto ambaye yuko shuleni kupitia namba ambayo ni 5594185. Hii ni katika muamala wako mitandao yote, haijalishi unatumia mtandao gani, unaweza ukatuma pale, unaweza kuingia ukasema chagua M-Pesa au kama Voda unalipa kwa M-Pesa, alafu unaingiza hizo namba na pia unaweza ukaleta mchango wako wa pedi kabisa hapa katika ofisi za EastAfricaTV na East Africa Radio hapa Mikocheni, na tunapokea kama unashindwa kutuma pia kwenye nani kwenye simu pia unaweza kutuma benki. Kuna wale ambao wanasema mimi nataka kutuma milioni 20, unajua hatuwezi kutuma kwenye simu. So kuna akaunti ya benki pia, namba hizo hapo 01241003700567. Please naomba uguswe, uchangie chochote hata kama ni kidogo. Believe me, hata kama ni pedi moja itamgusa mwanafunzi ambao atakuwepo shuleni, na Mungu atakubariki maradufu na maradufu. Endelea kusikiliza East Africa Radio na endelea kufuatilia vipindi vya EastAfricaTV kwa every update, lakini so far unaweza kuchangia mara kadhaa na mara kila saa na kila saa. And nataka nijue wanaume wakati wanatembea, hata kamera ile pale ambayo tutumie ile pale, utuoneshe wakati wanaume wakiwa kwenye red carpet ama kwenye runway, kuna mtembeo fulani, sio mtembeo wa kibatabata au kibishio hivi, Bill Sepenga fulani hivi, sijasema chochote, but nataka utuonyeshe jinsi gani ambao wanaume, yani kama models wanatakiwa watembeaje. Just show me.
Nitembea kuelekea huko.
Kuelekea pale hivi afu rudi hivi, at least ukiwa unatuelekeza yani kwamba inakuwaje, kama vipindi vya mapishi, si unajua ile kama unaweza kufanya hivi, una bounce kidogo, una at bounce.
Right. Na asia ipo hivyo. To bounce. Unajua ile inatakiwa ili kurepresent code ionekane vizuri.
Ungekuja hapa hivi, hapa kwangu hivi, afu uende mpaka pale.
Kwa nianzie.
Hapo ndio wazie hapo, ehe.
Okay.
Why?
Then something like that.
Kwa hiyo mikono inakuwa wide kidogo hivi nini, yani sio kwamba
Yeah. Ili kama ni umevaa shirt au vipi inakuwa inaonekana vizuri.
inaonekana vizuri, si ndio?
Yeah. Yep.
Hii kwa wanaume, lakini mwenzangu, mimi I'm just trying, unajua. So ni nafuu?
Yeah. Hmm?
Yaani kwa kusimama inakuwa ni hivi, afu kufutafuta mikono.
Yeah.
Ah, jamani swag.
So, unaweza kuweka swag lakini ziwe classy.
Na kusimama miguu ikae yapati hivi.
Sio za whatever.
Hivi ni nafuu, tuna bounce bounce kidogo hivi.
Yeah, labda umetembea umefika pose kidogo, yeah, something like that.
Tuna Na wale ambao wanang'ata lips tufanyaje hapo?
Kung'ata lips ukiwa kwenye runway, sijawahi kuona. Yeah, inatakiwa kwa ule muda unakuwa unajizuia.
Inakuwa nani? Okay.
Yep.
Kwa wale ambao wanatembea vibaya tuwafanyaje sasa?
Hamna, sidhani. Ndio maana kuna mazoezi.
True, eh?
Yeah, ya catwalk.
Yeah.
Yep.
Sasa uko chini ya Kalisa. Kalisa ndo manager wako.
Yeah, audience.
Agency uko chini ya agency ya Kalisa.
Yep. Yep.
Yeah.
Helpless.
Yeah.
Yep.
Kalisa, to be honest, ni model mzuri na anajulikana, lakini pia ni mtu ambaye hajulikani pia kwa umodo wake tu, pia kuna vitu vingine skendo skendo ambazo zinakuwa zinaambatanisha skendo za hapa na pale, yani za rejareja zile hazikosekani.
Yeah.
Vipi na sisi ndo tutakuwa the next Kalisa? Maana you know, you never know the next thing.
No.
Pa ana date na Vanilla, pa kachora tattoo, pa
Huwezi kujua, maana hivyo vitu pia si binadamu eh. Sisi binadamu, kwa hiyo vitu vinatokea kwenye maisha yetu ya kawaida.
ukimaanisha kwamba skendo skendo sisi binadamu, ukimaanisha nini?
Sasa sisi binadamu kuna vitu kaa hivyo vinatokeaga, kwa hiyo kuna vitu vikwepeki. Yeah.
So tumeona video Dogo Janja mwanangu, si ndivyo?
Yep.
Kafanya hadi makeup, kabandika kope, kafanya yani kavaa uhusika wa kike, wa ukike au mwanamke.
Yeah.
Sitazungumzia kiundani zaidi, ila kama modo, do you think unaweza kufanya kitu kama hicho? Ukiambiwa oh, kuna kazi hapa lakini lazima uvae kama mwanamke juu mpaka chini. Na sio kuvaa tu, lazima pia ujishaue kama mwanamke.
Kujishaua.
Hela nzuri wanakulipa.
Hela unanilipa. Nafanya.
Nilijua tu of course.
Mimi nafanya kwa sababu sidhani kama itanipunguzia kitu. I'm a real man.
Na zile heels kama alivyovaa Kalisa vipi, unaona unaweza kuvaa heels nini?
Heels, sasa hiyo noma. Ila yani nivae heels yani hao yani nivaje heels?
Kwenye kazi, you know, yani Yes.
Kwenye kazi. Tunaangalia. Yeah, kama chapa ipo, chapa ilale.
Producer, wewe unaonaje ubunifu huo wa watoto wa kiume siku hizi kuvaa nguo za kike?
Mambo fulani yananichanganya sana, sema kwa sababu ya kazi zao.
No. Wewe mwenyewe bado hujaielewa hiyo.
Bado kidogo kiukweli mimi bado sijaelewa, niache kidogo.
Ukuache kidogo. Kwa hiyo hivi na inatokea kwa mfano umetengeneza ngoma nzuri sawa. Alafu mshikaji kaenda kufanya video mbovu, yani low quality, kila kitu unasema mshikaji yani I wish nisingefanya, unajua ile.
Inatokea hiyo, inatokea sometimes.
Sasa unafanyaje?
Sasa inakuwa sababu ushalipwa pati yako, afu mtu ushamkabidhi kazi yake, tena anakuwa na haki nayo. Unajua labda yeye bajeti zake hazikuweza kumkizi kufanya video nzuri na alivyofikia, kwa hiyo inakuwa unaacha tu akaendelea.
Maskini, pole sana. Oya. Vodacom anakuambia it's very simple, tutumie mtandao wa Vodacom this time ili uweze kuenjoy internet yenye kasi kuliko mitandao mingine yoyote. Kama hujapata line yako Vodacom unakuwa unafeli sana because everybody is using Vodacom. Break inakuwa inahusika this time. Nikirudi CHEMBA, nataka nijue ni nyimbo gani ama aina gani ya muziki ambayo unaipenda, hata kama iweje, you've got to listen to it. Man, I'm feeling the vibe, you know what I'm saying? All right, turn the break. Wednesday.
Hyper Wednesday.
5 select.
5 select.
Hyper, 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 hyper Wednesday. Guys, ilikuwa ni the great show ever, Hyper Wednesday hapa Select Nation. V Drama, V Swag, Vanilla Dama. Thank you kwa kuangalia show na kudondosha comment yako na Facebook page. Nilikuwa na Mondo pamoja na producer wa muziki and it was a great show. Unaweza pia kufuatilia our show on YouTube, fanya kusubscribe at EastAfricaTV ili uweze kuangalia kama in case ulipitwa na hii show. Lakini so far this is how we're signing out. Kesho pia ni siku. T-Boy bado anaendelea kujisikia vibaya, lakini we're praying for you my brother, and you maybe kesho tunaweza tukawa naye, lakini tutaangalia. I love you guys man. This is how we're signing out and booyah booyah. Mwah.